Ni jirani. Fikiri hiyo hakuna mtu anayepinga. Abaki Jefta
Maya. Kiswahili mnasikia nyote?
ndio pande hii,
Ongea Kiswahili.
Sawa. Kwa hivyo nawaomba sana kwanza wenzetu Girdida Baretuma, tafadhali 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 tukae tukisikizana, na kama kutakuwa na maneno, mpangilio tushapanga, waongozi wetu washatupangia, nafikiri ingekuwa mzuri tuyafuate vile vile walivyotuelekeza. Kwa hivyo bwana gavana, mimi nitazungumza upande mmoja, hasa upande ambao inahusiana na sisi kama Waislamu. Nafikiri upande yenu hasa wewe, kulingana vile ulizungumza, mimi naona unaelewa vizuri kabisa masala ya dini. Muislamu yoyote akimwambia Muislamu mwenzake kafiri, hiyo kilima inazunguka kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inazunguka. Ikikosa inamrejelea nani? Yule yule aliyezungumza. Kwa hivyo hata kama tumeambiwa ni kafiri, kama sisi ni kafiri, ile kilima inarudi kwa nani? Kwake. Ujue ni hivyo, sheria kwa hivyo. La pili, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi mwongozo wake, anatuambia alfitnatu naimatun la'ana Allahu liman aiqadha. Ni hadithi mnaelewa kabisa. Fitna ni kitu inalala, ni kitu inalala. Yote anayeamsha fitna atabeba laana ya Allah. Hii hadithi iko wazi. Kwa hivyo yule anataka kuamsha fitna baina ya jamii amebeba nani? Amebeba hasira ya Allah. La tatu, Muislamu ni ndugu ya Muislamu popote alipo. Ni vile ulisema kwamba leo tumekaa kwenye kikao hii, kikao tuko kwenye ibada, tunalipwa thawabu tukiwa tuko na ikhlas. Ile aya uliyosema sahihi, unasema kwamba la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtighaa'an mardati llah fasawfa yu'tihi Allahu ajran 'azima. Kwa hivyo kama tunafanya hii kazi au hii kikao tumeitengeneza hii kikao ambao tuko ndani, kama tunatarajia radhi ya Allah, bila shaka sisi tuko na ajira kubwa hapa tunapokaa, kila mmoja aweke nia yake. La nne, tunakushukuru na wazee wako, ilipotokea hii mambo mliharakisha kuja kuziba na kuja mbele yetu, na hivyo hivyo tena mkawa mumekubali na mkasimama na kweli, na vivyo ndio inatakikana. Allah anatuambia wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Kwa hivyo hata kama ni watu wenu, nyinyi mlisimama na ukweli, mlisema kwamba hao watu hawajafanya vizuri kwetu, na mlikuja mkatuomba msamaha. Kwa hivyo majibu ya watu wetu pamoja na mimi pamoja na viongozi wetu ni wazi ya kwamba tumewakubalia na tumepokea msamaha yenu ambao mlituomba, na hivyo ndio sawa kisheria. La mwisho nitatoka bwana gavana, kuna usione kwamba ni mbaya, lazima kuna mtu watu wengi watakuwa na, lakini kwa jumla sisi tumeshapokea tumepokea sabeni yenu na kisha tumepokea kwamba amen. Hizi zitabaki hapa, hizi haziwezi leta suluhu. Kitu ambayo inaweza kuleta suluhu ni hii kwa wetu sisi tusafishe, tuone kwamba hii kitu imetokea Na tumesema tumeona ni uchungu, sasa nifeni hale fudeta nutisamia makosa tena maji udenne makosa ishia malishi msamaka msamara fule wanjif an kanamu wandini tim wamfe karen huyu pia sasa kama ni gavana upande hiyo, na sisi pia ni watu mmoja, ni gavana yetu, kiongozi wetu. Kwa hivyo sisi tumesha kuchukua maombi yetu, tumekubali, lakini saa hizi tunazungumza kidogo yale ambayo yasitokee kitu kama hii tena, na hivyo hivyo tuna mengine mengi ambayo tutakuja kukueleza. Wassalamu alaikum.